Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ikiwa leo ni Alhamisi na kwa wale walioanza kufunga sita, leo ni siku ya tatu wamefunga, kwa sababu Idi ilikuwa Jumatatu, walillahi alhamdu wal minna. Sasa kikubwa tunamwomba Allah tabaraka wa taala takabalie ibada zetu na yale yote mazuri tunayoyafanya. Nimekuja tena kwa wazazi wake Dayo, ikiwa huyu ni babake na huyu ni mamake na huyu hapa ni Dayo ndugu yetu. Nilitangulia kuelezea matatizo yake na ikawa inahitajika shilingi 100,000 ili apelekwe hospitali Kijabe, lakini alhamdulillah mara kwanza tuliwaletea shilingi 43,500 na saa hii alhamdulillah tumepata 56,500, na hiyo tumewaletea tena kuwakabidhi wao shilingi 56,500. Ndio hizi hapa shilingi 56,500, ikiwa hii 10,000 ya kwanza namkabidhi babake Dayo, 10,000 ya pili mashallah, 10,000 ya tatu mashallah, 10,000 ya nne, na hii 10,000 ya tano, 10,000 ya tano, na hizi hapa ni 6,500, 6,500. Walillahi alhamdu wal minna. Kwanza kabisa naona alhamdulillah ndugu yetu Dayo yuko na furaha zaidi, na bila shaka wazazi wake watakuwa wana furaha zaidi zaidi tena zaidi. Wacha nimkaribishe babake Dayo ili atoe shukrani, kisha baadaye tuombe Mungu wale wote ambao kwamba wameweza kuchangia na kuwa na huruma zaidi na Dayo, na pia kuwahurumia wazazi wake kwa mtihani waliokuwa nayo, tuwaombee wote. Kabla hapo tusikize neno la shukrani kutoka kwa babake Dayo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadugu zangu Waislamu na si Waislamu, wallahi shukrani tele, hata sina la kuongea sababu ya shukrani. Nawashukuru nyote, umetoa chenu kidogo kusaidia leo mimi na familia yangu, hasa huyu mtoto yangu miaka 19 sasa, shida yake ametupata. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amani yenu ya kwanza amepata na hii amepata, inshallah jazenu Allah ndio walipa nyinyi, mimi sina walipa nyinyi. Mwenyezi Mungu ndio ana uwezo wa kulipa nyinyi. Inshallah Mwenyezi Mungu atawasamea dhambi yenu, na siku ya akhira inshallah Mwenyezi Mungu atawalinda nyinyi na jua na dhiki ya siku ya akhira inshallah zote, inshallah tunaingia pepo na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shukran jazala fikum.
Mashaallah tu ningependa kuwakumbusha wazazi yake Dayo pamoja na Dayo, miongoni mwa mama ambao kwamba ameweza kuchangia hizi pesa, kuna mama mmoja amechangia dola 350, mama mmoja peke yake, na yeye pia yuko na mtihani, mtoto wake pia ni mgonjwa. Kikubwa anachoomba ni nyinyi wazazi wake Dayo na sisi jumla kwa Waislamu tumwombee Mungu pia mtoto wake aweze kupona zaidi na arudi kuwa sawa, na watu wote ambao kwamba wameweza kuchangia, na tutumai wengi walitaka kuchangia lakini hali hazijawaruhusu. Tunaombea Mungu nyote ambao kwamba mmeweza kuwa na moyo wa huruma na ukarimu, mkaweza kumsaidia ndugu yetu Dayo kwa kiasi cha pesa alikuwa anachotaka. Ila nitawaomba msichoke kuchangia. Leo mmechangia kwa pesa, lakini bado muendelee kuchangia kwa kumwombea Mungu Dayo, kwa sababu pesa hazifanyi kitu, pesa ni sababu, na Allah tabaraka wa taala ndo mwenye kufanya kila kitu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala kwa unyenyekevu awabariki wale wote waliotoa, awafanyie sahali kila la khairi, awahifadhi na kila shari za duniani na akhirani, awahifadhi na kila balaa za duniani na akhirani. Na dada yetu mama yetu aliyoweza kuchangia dola 350, tunamwombea Mungu Allah akubariki na akufanyie wepesi, na mtoto wako amponye, ampatie shifaa, arudi awe kama watoto wengine, mufurahike na yeye, na Allah kuruzukie pia watoto wengine ambao kwamba watakuwa ni pumbao lako duniani na akhira, watoto ambao kwamba watakuwa ni wema, watoto ambao kwamba watakuwa na manufaa katika jamii zaidi. Na huyu ambao kwamba ni mgonjwa, Allah ampatie shifaa na Allah amponye, amfanye awe sawa. Na kiujumla wale wote waliochangia tunaombea Mungu, hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuwaombea Allah tabaraka wa taala, na hatutachoka kuwaombea tu hapa, bali hata tukiswali tutakuwa tukiwaombea Mungu zaidi, na natumai kwamba dua Itakuwa na natija zaidi hapa duniani na kesho akhira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum. Na dhana niliyokuwa nayo kwenu kwamba tumsaidie babake Dayo na mamake Dayo pesa waipate kabla sita kumalizika. Alhamdulillah, leo ni siku ya tatu ya sita, siku ya tatu, na alhamdulillah pesa imekamilika. Nawashukuru sana, na furaha niliyokuwa nayo mimi imezidi furaha ya hawa, kwa sababu mmeniamini mkanipatia pesa zenu, na natumai zimefika kwa wale wanaostahiki. Kikubwa ni kuwaombea Mungu wasafiri salama huko atakapoenda, na Dayo aweze kupata matibabu. Tukija mara nyingine, au yeye ndo atatuwekea viti, atatuletea maji ya kunwa na atatupokea vizuri. Allahumma amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.